Naam, mtazamaji, vita baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kikuyu, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, vimeonekana kushika moto na ambapo sasa viongozi hao wanaendelea kurushiana cheche za maneno, na ambapo sasa inavyoonekana ni kwamba kuna sababu kuu ambayo inamfanya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kuweza kumchukia sana yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba viongozi hao wote wanatoka eneo la Mlima Kenya, lakini sasa tuliweza kushuhudia siku za hivi karibuni, hasa kwenye ziara ya eneo la Nyanza, Kimani Ichung'wah aliweza kumshambulia naibu wa rais Rigathi Gachagua mbele ya Rais William Ruto, ambapo alisema kwamba wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanafaa kuweza kurudisha mkono, kuweza kumshukuru Rais William Ruto baadhi ya kuweza kuwateua baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Na sasa Kimani Ichung'wah anaonekana kumshambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua na pia wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Huyu hapa ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akionekana kumshambulia moja kwa moja naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wale wa kuwekea baba mitego watajitega, hawatajitega? Your Excellency, nimesoma kitu kutoka watu wa Siaya na watu wa Nyanza wote. You are a great people who have gratitude. You have been given two cabinet secretaries in government. You have shown gratitude. What about us who have not less than seven cabinet secretaries and a deputy president? We should be at the forefront of showing gratitude and supporting your government, not sabotaging your government, not blackmailing you, Mr. President. And I want to assure you, just like the people of Nyanza support your government, the people of Mount Kenya, the people of Rift Valley, the people of Coast, the people of Northern Kenya will support your government without blackmail, without sabotage.
Naam, mtazamaji, kwenye siasa huwezi chukia tu mtu kama hauna sababu. Lazima kuna sababu kuu ambayo inamfanya Kimani Ichung'wah kuweza kutoa matamshi kama hayo, ambapo anasema kwamba sasa viongozi wa eneo la Mlima Kenya wanafaa kuweza kumshukuru Rais William Ruto, kwani aliweza kuwateua viongozi wengi tu kutoka eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji, unajua kwamba sababu kuu ambayo inamfanya Kimani Ichung'wah kuweza kumchukia sana Rigathi Gachagua ni kwamba Rigathi Gachagua ameanza urafiki na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na ambapo sasa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wameanza kufanya uhusiano wa karibu sana, na jambo ambalo linaweza kumkadhabisha yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo Kimani Ichung'wah anamchukia sana Uhuru Kenyatta na anajua vizuri kwamba Uhuru Kenyatta hampendi sana Kimani Ichung'wah, na ndio maana Kimani Ichung'wah anajua vizuri kwamba endapo Rigathi Gachagua atakuwa anafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, basi huenda mambo yakawa magumu sana kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kuweza kupenya kwenye serikali ya hapo mbeleni. Na ambapo sasa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pia anajua vizuri kwamba sasa yeye ameweza kufanya kazi kwa bunge miaka mingi sana, ama amekuwa mbunge kwa miaka mingi sana, na kwa hivyo anafaa kuweza kuheshimiwa na Rigathi Gachagua. Kumbuke kwamba Rigathi Gachagua amehudumu kwa muda mchache sana kama mbunge, lakini ameweza kuidhinishwa ama kupewa nafasi na kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, na hili ni jambo ambalo linamkadhabisha Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Na kumbuka kwamba Kimani Ichung'wah ni kiongozi ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na Rais William Ruto, na sasa mara nyingi Kimani Ichung'wah anapopewa tu kipaza sauti anaonekana kumshambulia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba ni sababu ipi ambayo inamfanya Kimani Ichung'wah kuweza kumchukia yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Na ambapo sasa yule ambaye ni kiongozi, namzungumzia Rigathi Gachagua, alifunguka na kuweka wazi kwamba Kimani Ichung'wah anafaa kuwa na heshima, na kwa hivyo si vizuri kwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kuenda kutangaza siri zao katika maeneo mengine, ambapo tuliweza kushuhudia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiweza kuanika eneo la Mlima Kenya kule maeneo ya Nyanza, jambo ambalo limeweza kumkadhabisha Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254 kwa uchambuzi zaidi. Na kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe, nasema shukran, na wale ambao wanaendelea kutupatia support, tunashukuru tena sana.